Moscow. Wizara ya Ulinzi Urusi imesema leo Jumamosi kwamba vikosi vyake vimeshambulia maeneo kadhaa ya Ukraini na kuishutumu Kiev kufyatua makombora karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Kulingana na wizara hiyo, imesema vikosi vya Urusi vimeendesha mashambulizi hayo katika mikoa ya Kherson, Mykolaiv, Kharkiv na Donetsk na kuongeza kwamba vikosi vya Ukraine vilifanya mashambulizi karibu na Pravidin huko Kherson, lakini halikufanikiwa. Hata hivyo, kwa mujibu wa wizara hiyo, hakuna madhara yoyote ya kuvuja kwa mionzi katika kinu hicho cha nyuklia ambacho ni kikubwa zaidi barani Ulaya. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine imekanusha shutuma za kufanya mashambulizi karibu na kinu hicho. Shirika la kimataifa la nishati la atomiki IAEA lilipitisha azimio siku ya Alhamisi la kuitaka Urusi kuondoka kwenye kinu hicho. Umoja wa Mataifa. Viongozi wa nchi 150 wanatarajiwa kuwasili mjini New York kushiriki katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wa kwanza wa ana kwa ana tangu kulipuka kwa janga la korona. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameruhusiwa kulihutubia baraza hilo kwa njia ya video kutokana na vita vya uvamizi wa Urusi vinavyoendelea katika nchi yake. Akizungumza kabla ya mkutano huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema dunia inashuhudia mgawanyiko mbaya zaidi kuwahi kuonekana tangu kumalizika kwa enzi ya vita baridi. Ingawa kura iliyopigwa katika baraza hilo imempa ruhusa Rais Zelensky kutohudhuria mkutano huo, nchi saba zikiwemo Urusi na China zilipinga zikisema haki hiyo inapaswa kuendelea kwa viongozi wote. Rais Vladimir Putin wa Urusi na Xi Jinping wa China pia hawana mpango wa kwenda mjini New York.